Mimi nataka niwahakikishie kila Mkenya atapata nafasi ya kupiga kura mahali anataka, kwa mtu mwenye anataka, na tutahakikisha kwamba kuna amani ya kutosha. Msikubali hawa watu wawauzie vitisho. Kila Mkenya ako na haki ya kumchagua yule ambaye anamtaka. Ni kweli ama si kweli? Na mwisho, mimi nataka niwahakikishie watu wa Narok, sisi wote tumekubaliana mambo ya Mau, si namna hiyo? Na tumemaliza mambo ya Mau, ile imebaki ni kuweka fence. Ni kweli ama si kweli? Tukimaliza mambo ya Mau, tunataka pia tukuje tumalize mambo ya hapa, si ndio? Lazima tukuje tumalize mambo ya Kedong, kwa sababu Kedong hii iko na wenyewe, na tunataka tuseme ile ekari 4,000 ati ilisemekana inapatiwa hawa Wamasai, hiyo ekari 4,000 ni kidogo. Hiyo shamba lazima tuzungumze vizuri, mpaka ile mambo ya pale shamba ya Kedong iamuliwe kwa njia ambayo itahakikisha kwamba watu wa Narok County wote wamekubali na wameshughulikiwa na kutakuwa na makubaliano ili tuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anaharibiwa mali yake ama watu wa Narok wanyang'anywe ardhi yao. Tumekubaliana? Na wale watu tulikuwa tunazungumza mambo ya kule Mau, sasa wakubali tukuje tuzungumze mambo ya Kedong. Mbona wamenyamaza? Si walikuwa na muda mrefu mambo ya Mau? Sasa wakuje tuongee mambo ya Kedong. Wasianze kupiga kona kona. Kwani mambo ya Kedong hamtaki izungumziwe? Si lazima izungumziwe mpaka iamuliwe vizuri, mpaka haki ya Wamasai ipatikane. Wale wanasema tuongee mambo ya Kedong, nione kwa mkono. Harambee! Harambee! Tumekubaliana watu wa Ntulele, tuko pamoja. Mjue tunawapenda sana jameni, na tunawatakia baraka ya Mungu. Mungu awabariki sana, na tutarudi hapa tena. Tuko na Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, yeye ndio chief agent wetu, na tuko na Mama Soipan Tuya. Wape nduru ya Mama Soipan jameni. Asanteni sana, Mungu awabariki, tunawapenda sana na Mungu awabariki sana watu wa Narok. Thank you very much and God bless you. Asanteni sana.